Unbeaten 49 za Yanga, Engineer Hersi atoa tamko zito. Naam, asante sana mtazamaji. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na tamko ambalo amelitoa rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said mara baada ya timu yake ama timu anayoiongoza ya Yanga jana kufikisha mchezo wa 49, yani unbeaten 49 kwa maana ya kucheza michezo 49 bila kupoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kabla ya kukupitisha katika kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said, nikukumbushe tu ya kwamba jana Jumamosi klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ilikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo walikuwa wenyeji wa Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulianza majira ya saa 12 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki. Katika mchezo huo Yanga iliingia ikiwa imetoka kupata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo uliopigwa mkoani Singida Jumanne iliyopita, huku pia wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 siku ya jana. Mabao mawili ambayo wameibuka nayo ushindi jana alifungwa na striker wao Mkongomani Fiston Kalala Pele, King Mayele, mchezaji ambaye katika michezo mitatu iliyopita mfululizo ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans amefanikiwa kuandikisha mabao 7 akifunga hat-trick dhidi ya Singida Big Stars, kisha akafunga mabao mawili dhidi ya Dodoma Jiji kabla ya jana usiku kuendeleza moto huo kwa kufunga tena mabao mawili. Mabao mawili hayo yaliipa Yanga ushindi na kuifanya ifikishe sasa alama 32 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kucheza michezo 12 wakiibuka na ushindi katika michezo 10, wakiwa wametoa sare michezo miwili. Mpaka sasa hawajapoteza mchezo wowote. Sasa kufuatia rekodi hiyo kubwa ya kucheza michezo takriban 49 bila kupoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said ameandika kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo aliweka picha yeye akiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Dr. Mshindo Msola na kuandika maneno yafuatayo. Nitakusomea kile ambacho amekiandika ndugu Hersi Said. Anasema, Dr. Mshindo Msolla, ilikuwa ni siku nzuri na ya kihistoria kwa klabu yetu ya Yanga kufikisha michezo 49 ya ligi kuu bila kupoteza, yani unbeaten. Alhamdulillah, Mola pekee ndiyo wa kushukuriwa kwa neema hii na jambo hili la kihistoria ambalo litabaki katika kumbukumbu kwa vizazi na vizazi. Tunaendelea kumuomba Mola na kuweka jitihada kuhakikisha tunaendelea kujenga rekodi yetu nzuri na yenye mafanikio kwa timu yetu. Pongezi za dhati kabisa ziwaendee wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kuipigania matokeo katika kila hali ama katika hali zote, yani iwe jua iwe mvua. Aidha, siku ya jana nilipata nafasi ya kutembelewa ofisini kwangu na mwenyekiti wetu mstaafu Dr. Mshindo Msolla, msomi muungwana, mtulivu na mwenye busara. Hakika mzee wetu huyu ni hazina na mmoja kati ya watu wema sana. Nimejifunza mengi katika uongozi wake ambao nilikuwa nao bega kwa bega. Tuliyapitia mengi mazito, lakini tuliweza kuvuka kwa neema za Mungu na busara zake. Pamoja na kupata nafasi ya kuzungumza mambo mengi yahusuyo maendeleo ya klabu yetu, lakini pia tulipata nafasi ya kuhudhuria mchezo wetu dhidi ya Mbeya City na kushuhudia unbeaten ya 49. Kandanda safi la kuvutia, magoli mazuri na shangwe kubwa kutoka kwa mashabiki bora wa klabu ya wananchi. Hakika ilikuwa siku nzuri sana.
Nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa muda wako, ushauri na nasaha zako katika kuijenga na kuiongoza klabu yetu kama mwenyekiti mstaafu na mzee wangu pia. Ushauri wako ni wa thamani sana. Wananchi tunakupenda na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kila siku. Jumapili njema wananchi. Amemaliza kuandika hivyo Engineer Hersi Said kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni kufuatia matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 walioupata mbele ya klabu ya soka ya Mbeya City hapo jana, mchezo ambao unakamilisha idadi ya michezo 49 bila kupoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga mara ya mwisho kupoteza mchezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ilikuwa ni Aprili 25 mwaka 21 ama mwaka 2021. Mpaka sasa imepita michezo 49, bado Yanga hajapoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wao wenyewe wakijinasibu ya kwamba wameifikia klabu ya soka ya Arsenal ya kule nchini England, ambao pia waliwahi kucheza michezo 49 bila kupoteza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini, nini maoni yako katika kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said kufuatia mafanikio hayo makubwa ambayo wamefanikiwa kuyapata klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini pia kwa wakati huu unayo nafasi ya kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali ambazo zinaletwa hapa hapa. Na utakapojiunga basi na kuwa sehemu ya familia hii, usisahau kubonyeza alama nyekundu ama usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kuturn all notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.